Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu moja kwa moja kutoka chumba chetu hapa jijini Nairobi. Wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa chama cha UDA leo wamezua tetesi wakidai uchaguzi huo hautakuwa wa huru na haki kutokana na ushawishi wa viongozi waliochaguliwa. Lawama za viongozi hao kutoka kaunti ya Nairobi ziliibuka wakati wa kikao na bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya UDA itakayosimamia uchaguzi huo katika makao ya chama ya Hustler Center. Apollo Kamau na maelezo zaidi.
Mtihani wa chama cha UDA kufanikisha uchaguzi wa chama unaanza rasmi hapo kesho, wakati chama hicho kitafanya kikao na wawaniaji wa kaunti ya Nairobi katika jumba la Hustler Center. Kulingana na ujumbe kutoka Ikulu, wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali kutoka maeneo bunge 17 ya Nairobi, wakiwemo viongozi wa kuchaguliwa na wale maalum, watakusanyika makao makuu ya chama ili kusaidia chama kujipanga kwa uchaguzi huo utakaoanza tarehe 26 mwezi Aprili.
Aspirants are encouraged to attend the meetings as this is the forum that will address any queries and concerns that they may have and will be the platform to ensure comprehensive awareness of election procedures and guidance.
Wawaniaji kutoka kaunti za Busia na Homa Bay nao wakitakikana kufika kwenye makao makuu ya chama hapo siku ya Ijumaa, huku wawaniaji kutoka Isiolo na Garissa wakitakikana siku ya Jumamosi. Wawaniaji kutoka Narok na West Pokot nao vilevile wakitakiwa kufika siku ya Jumatatu. Chama cha UDA kimetangaza siku ya Ijumaa kama siku ya mwisho ya wawaniaji kujisajili katika uchaguzi ambao utafanyika kuanzia kituo cha kupigia kura, maeneo ya wadi, maeneo bunge na kaunti.
This deadline is to ensure that there is sufficient time to organize logistical and administrative measures in good time. The board is currently in the